Kwenye Jambo Tanzania kwa siku ya leo tunatazama masuala makuu mawili katika safari yetu ya saa 2. Moja, tunatazama mchango wa tafiti katika kufikia uchumi wa viwanda, ambapo kwa sasa sera ya taifa ni uchumi wa viwanda. Lakini pia tutazungumza baadaye na wataalamu wa sekta ya afya kuelekea siku ya kifua kikuu duniani hapo kesho. Na mimi na wewe mtazamaji tunafahamu kwamba tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, sera ambayo inazungumzwa ni sera ya uchumi wa viwanda. Na katika kutazama uchumi wa viwanda kuna mchango wa taasisi katika kufikia uchumi wa viwanda. Moja kati ya taasisi ni taasisi ambazo zinahusika na tafiti, na moja kati ya taasisi maarufu sana hapa nchini kwa zaidi ya miaka 20 kwenye masuala ya tafiti ni taasisi ya REPOA. Niko na wahusika kutoka REPOA, Dr. Lucas Katera, karibu sana.
Asante sana.
Na lakini pia tuko na dada Lulu Olang, pia ni mtafiti kutoka REPOA. Karibuni jamani.
Asante sana.
Nianze japokuwa ladies first, ngoja nianze na dokta kwa nafasi yako ya kipekee na kwa title yako pia. Zaidi ya miaka 20 ya uwepo wa REPOA mkijihusisha na tafiti kwa ujumla wake na kusaidia taifa kujikwamua na umasikini. Mmeachieve nini? Mmefanikiwa nini? Mnajivunia nini?
Ya, tunajivunia mambo mengi sana. Kama ulivyosema, taasisi ya REPOA imeanza zaidi ya miaka 20 iliyopita, na ilivyoanza mwanzoni ilianza kama taasisi ndogo ambayo ilikuwa inajenga uwezo katika masuala ya kuondoa umaskini. Hii ni katika kipindi cha miaka ya mwisho ya 90 ambapo umaskini ulikuwa mkubwa sana kutokana na sera mbalimbali za Benki ya Dunia na shirika la dunia la fedha ambao IMF, ambao kidogo yalikuwa yameweka sera ambazo zilibana mataifa mbalimbali kuhusu sera za kutoa huduma bure, kwamba kuwa na uchangiaji wa huduma.
IMF.
Kwa hiyo kipindi kile umaskini ukawa ni mkubwa sana, lakini wakati huu ikawa uwezo wa kuchanganua nini kimesababisha umaskini, kitu gani kifanyike ili kuondokana na umaskini, uwezo ulikuwa mdogo. Kwa hiyo REPOA ilianzishwa kama kujibu hiyo hoja, kuona kwamba namna gani itajenga uwezo. Kwa hiyo tunajivunia kwanza kwamba kuanzia kipindi hicho tumeweza kujenga uwezo wa tafiti mbalimbali ambazo zimeweza kuonyesha ni wapi kuna umaskini, uko kiasi gani, njia gani zitumike ili kuondoa umaskini. Hiyo ni moja ya mafanikio ya REPOA. Lakini vile vile baada ya hapo ilionekana kwamba kuondoa umaskini kunahitaji wigo mpana wa kuchanganua mambo mbalimbali. Badala ya kuangalia swala la umaskini, kuangalia ni namna gani tutaleta uchumi ambao unashirikisha kila mwananchi. Kwa hiyo REPOA imechangia sana, na hata ukiangalia sera za Mkukuta ambazo Mkukuta wenyewe unaonekana una mambo makuu matatu: ukuaji wa uchumi, huduma za jamii pamoja na utawala bora. Kwa hiyo REPOA imechangia sana kwanza kwenye kutengeneza Mkukuta yenyewe, na pili kusaidia tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa kama ni zimechangia kwenye hoja mbalimbali ambazo zimepelekea maendeleo mbalimbali ambayo tunayaona leo. Kwa hiyo REPOA kwa namna moja au nyingine imekuwa ni mdau mkubwa wa maendeleo katika nchi kwa kipindi cha miaka 20.
Kwa nafasi ya REPOA kama mdau mkubwa wa maendeleo, nini mtazamo wako wewe kama mtafiti binafsi? Una hudumu ndani ya REPOA, unashirikiana, unafanya kazi katika taasisi ya REPOA. Nini umuhimu wa taasisi kama yenu hasa kwenye kufanikisha uchumi wa viwanda kwa taifa kama la Tanzania?
Ya, kwanza unajua kama kuna usemi ambao unatumika katika Kiswahili na katika Kiingereza vile vile kwamba kama hujafanya utafiti huna mamlaka ya kuongea.
Huna haki ya kuzungumza.
Huna haki ya kuongea.
Kabisa,
Kwa hiyo REPOA kama taasisi inasaidia kwamba sera mbalimbali za serikali zinazotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi ziwe zinapata taarifa kutoka kwenye tafiti. Kwa maana hiyo kwamba kama sasa hivi tunajikita kwenye swala la viwanda, uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025, namna gani tutafika kule? Isiwe ni misemo ya kisiasa, iwe ni misemo ambayo inapata taarifa kutoka kwenye utafiti, kitu gani kifanyike, sekta gani ipewe uzito zaidi ili tuweze kufika kule tunapotaka. Kwa hiyo mchango wa REPOA ni kuipatia taarifa serikali na wadau wengine wa maendeleo kwenye nini kifanyike ili tufike kule tunapotaka kwenda kwa njia ya utafiti.
Naam, dada Lulu, umekuwa kimya kidogo. Katika nyinyi kama REPOA mmejiwekea vision na mission yenu, na mnazungumza kwamba moja kitu ambacho mnakitazama nyie ni kuwa taasisi bora katika kutatua katika mchakato wa maendeleo, kutatua matatizo ya wananchi katika kufanikiwa kwenye maendeleo. Na dokta amefanua vizuri, mmefanikiwa kwa sehemu tofauti, kwa kada tofauti. Tupo katika uchumi wa viwanda kwa sasa hivi, uchumi ambao inatajwa kwamba ili kufikia malengo kuna sekta ambazo ni lazima ziwezeshwe. Moja ya sekta ni sekta ya kilimo. Mmefanikiwa kusaidia vipi serikali katika hilo?
Nikiongezea kama alivyokuwa anasema daktari katika kuwezesha taasisi tofauti tofauti kupata taarifa kwenye mambo ya kilimo.
Kuna tafiti nyingi ambazo tumefanya ambazo zinaangalia sekta ya kilimo. Kuna changamoto gani katika sekta ya kilimo? Kuna nafasi ipi ambayo sekta tofauti tofauti ambazo zinahusika katika kuleta mabadiliko katika kilimo inaweza kufanikiwa. Kama ukiangalia kipindi cha Kilimo Kwanza, nahisi tulihusika vizuri katika kuandaa ile nani ya mkukuta ambayo ameongelea daktari. Kwa hiyo unakuta mchango wetu unakuwepo katika ushirikiano, sio tu kwa kutoa tu taarifa, lakini kwa kushirikiana na serikali, kushirikiana na wadau ambao wanakuwa wako kwenye sekta ile kama ya kilimo, kwenda kuwatembelea na kujua changamoto ambazo wanazo na kuweza kuwasiliana, kujua kufikisha sera zile ambazo zinahitajika katika sehemu hiyo.
Unapotaja sekta ya kilimo unataja ardhi, maana kilimo bila ardhi haviwezi kwenda pamoja, yani lazima viende pamoja.
Ndio.
Matokeo ya tafiti zenu yamesaidia vipi kutatua migogoro ya ardhi? Na hichi ni kilio cha muda mrefu sana kama taifa.
Nadhani hapa daktari anaweza akanisaidia zaidi.
Naam, daktari saidia katika.
Yeah, karibu. Sawa.
Naam.
Kwanza labda nianzie pale nilipoishia Lulu, kwamba uliuliza swali kwamba ni namna gani tafiti zinasaidia kwenye kilimo ambacho kinachangia kwa asilimia kubwa uchumi wa taifa, lakini vile vile ndio mwajiri mkubwa wa nguvu kazi ya Tanzania.
Uchumi wa taifa. Kabisa kabisa.
Kwanza kuna mambo mengi yanafanyika pale. Kwanza kama unavyojua, changamoto kubwa katika kilimo cha Tanzania sasa hivi, sehemu kubwa ni kwanza kwenye tija katika uzalishaji. Bado tunatumia jembe la mkono, bado maeneo ni madogo madogo yanayolimwa na wakulima hawana elimu ya kutosha. Utumiaji wa pembejeo za kilimo kwa kisasa ni mdogo sana, ni asilimia chini ya 10. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Lakini pia hata wakati baada ya mavuno, utunzaji wa kutoka pale anapovuna mkulima mpaka inapofikia mlaji, kwa maana mnunuzi anayekula, bado kuna ule mnyororo wa thamani haumsaidii mkulima na kumpa moyo kuendelea kuzalisha katika kilimo, hanufaiki na kile moja kwa moja.
Yaani mkulima hanufaiki.
Kwa hiyo tumefanya tafiti mbalimbali katika maeneo haya. Kwa mfano ukiangalia swala zima la umuhimu wa matumizi ya pembejeo za kilimo kwa ajili ya kuongeza tija, tumefanya tafiti mbili na tumeisaidia serikali katika, kama unavyojua serikali siku za karibuni ilianzisha zoezi zima la ruzuku kwa ajili ya kilimo mwaka 2008 ambayo iliisha mwaka 2012, baadaye ikarudiwa mwaka 2015.
Tena.
Sasa katika kipindi hicho walilenga kwenye kumsaidia mkulima mdogo mdogo wa hali ya chini kabisa ambaye kwa kawaida hawezi kupata pembejeo za kilimo kwa kutumia uwezo wake. Kwa hiyo kumsaidia 50% serikali ilipe ruzuku, alafu 50% achangie yeye. Lakini ilionekana kwamba mafanikio yaliyotegemewa hayajawa kama mafanikio yaliyotokea hayajawa kama yalivyotegemewa.
Mtaja kama mategemeo.
Kwa hiyo baadaye REPOA kama taasisi ya kufanya utafiti ikaangalia ni wapi kulikuwa na changamoto, ikaonekana kwamba kuna mapungufu kidogo katika kuweza kumgundua nani ambaye anastahili kupata ile ruzuku, alafu hata yule anayepata ile ruzuku namna gani uwezo wake wa kutumia mbolea katika shamba lake ukaonekana bado ni mdogo. Kwa hiyo ikaonekana kuna changamoto mbalimbali zilizokuwa zinatokea pale. Hata kamati zile ambazo zilikuwa zinachagua watu zilikuwa hazina uwezo wa kujua kwamba nani zimlenge nani ambaye ndio lengo la huo utaratibu. Kwa hiyo tukajaribu kulielezea lile na kuona ni wapi kuna leakage, ni wapi ambapo mbolea inapotea, kwa sababu baadhi ya maeneo ilionekana kwamba mbolea inaishia kwenye watu wenye uwezo ambao hata usingetoa ruzuku wangeweza wakaitumia. Kwa hiyo yote tukayaainisha. Kwa hiyo katika kipindi ilivyorudia zoezi hili yakawa ni input ni nzuri kwa ajili ya kuimplement kuanzia mwaka 2015.
15
Lakini vile vile katika masuala ya mnyororo wa thamani kuna imeonekana kwamba kwanza mazao, tumefanya tafiti nyingi zinaonyesha kwamba katika kuanzia anapovuna mkulima mpaka anapopeleka store pale kuna upotevu mkubwa sana kutokana na kipindi anachovuna, hali ya hewa, unyevu unyevu katika mazao. Kwa hiyo inafanya kunakuwa na upotevu mkubwa sana. Kwa hiyo tukajaribu kushauri wadau mbalimbali katika masuala ya chakula, NFRA, Ghala la Taifa la Chakula, washauri wafanyeje ili exact tumewafikishia taarifa hizo na kuangalia vile vile kwamba tunaona kwamba wakulima wengi ni wale ambao wanazalisha kidogo.
mliwafikishia
Kwa mfano mkulima anazalisha gunia 5, alafu anazalisha katika kijiji ambacho yuko ndani sana gunia, lakini bei nzuri inapatikana na katika soko ambalo ni mjini. Namna kwa hiyo yule mkulima ukimwambia apeleke pale, kwanza wamegawanyika sana wakulima, hawako pamoja. Kwa hiyo kuwasaidia namna gani ambavyo utaweza kuweka pamoja ili waweze kuwa na kuweza kukodi gari kubwa na kupeleka mjini. Ni baadhi ya tafiti ambazo tumefanya kuonyesha kwamba wakulima wengi hawawezi kwa hiyo anayefaidi ni mtu wakati ambaye anakuja anakusanya mazao kutoka kwako kwangu, gunia 5 5 nafikisha 100, yeye anakodi gari anapeleka, anaenda kuuza, anapata yeye, anakuwa na kitu.
faida anapata yeye, mkulima anabaki maki.
Alafu baadaye mkulima anapoishiwa, na ukumbuke wakati anapovuna mazao ni kipindi ambacho kina shida kubwa sana, ana shida kubwa sana ya fedha kwa sababu amekopa hela nyingi kwa ajili ya kufanya kazi ile.
Kwa hiyo ana uhitaji mkubwa.
Na hata yule aliyemkopa anajua kwamba ameshavuna, kwa hiyo anataka apate hela zake. Kwa hiyo anauza mazao kwa bei ya chini, lakini ni huyu atakayenunua chakula kwa bei ya juu, kwa sababu atanunua kwa ule mchuuzi sasa ambaye ananunua kipindi ambacho kinaitwa lean season, kipindi ambacho mazao yako chini. Mazao ni madogo alafu bei ziko juu.
Kwa hiyo tukajaribu kuonyesha kwamba namna gani ya kumsaidia mkulima. Ili kumsaidia inabidi kuwe na namna fulani ya kuweza kumpatia fedha kulingana na kiwango ambacho amevuna za kuweza kutumia kipindi kile, alafu baadaye ayauze kipindi ambacho cha bei nzuri. Lakini lazima huyu mtu awezeshwe, kuwe na maghala maeneo ya vijijini. Ni baadhi ya tafiti, utekelezaji wake bado haujafikia mahali ambapo tunategemea, lakini angalau imeonekana kwamba ni changamoto ambayo ikifanyiwa kazi kipato cha mkulima kitaongezeka.
Katika hasa ndio hapo ndio katika kutatua changamoto, ndio ambacho dada Lulu nimuuliza hapa, mmetatua changamoto hiyo na tangu 2015 serikali ikaona kwamba mianya iko wapi, irekebishe wapi ili mkulima aweze kunufaika.
Yeah. Ndio.
Lakini bado kilio kipo kwenye migogoro ya ardhi, ndio swali langu lilikuwa la msingi.
Kwenye migogoro ya ardhi hiyo ni changamoto nyingine kwamba kutokana na
Sasa hizo tafiti zenu zimesaidia kwenye haya matatizo?
Yeah, zinasaidia kwa maana kwamba unajua tatizo ni kwamba utafiti ni kitu ambacho huwezi ukakilinganisha kwa moja kwa moja na matokeo. Kwa sababu kwanza unapotoa matokeo kwamba kuna migogoro ya ardhi ambayo inatokana na wakulima na wananchi wa kawaida kutokuwa na title, alafu kunakuwa na migogoro kwa maana ya kwamba kule vijijini kuna wakulima na wafugaji ambao kila mmoja angependa apate kutoka kwenye ardhi, lakini nakuwa usimamizi ni mdogo. Ukatoa hiyo taarifa na kitu gani kifanyike, lakini utekelezaji wake nao unahitaji mambo mengi, utashi wa kisiasa, unahitaji uwezo. Saa nyingine serikali haina fedha yako, kwa sababu saa nyingine unatakiwa umhamishe mkulima mpe eneo lake na mfugaji mpe eneo lake, lakini labda eneo ambalo wote wanaligombania ndio eneo ambalo linaonekana linaweza likazalisha zaidi. Kwa hiyo taarifa unapoitoa utekelezaji wake unaweza ukachukua muda kutegemeana na utayari wa serikali, kwa maana ya kuwa kwa mfano na bajeti kwa ajili ya hiyo kazi na kuwa na nguvu kazi ambayo inaweza kusimamia hiyo kazi. Tunajua kwa mfano kama polisi wanatakiwa wasimamie usalama maeneo ya vijijini, lakini saa nyingine unaambiwa kwamba polisi mmoja anasimamia watu wengi sana ukilinganisha na wastani ambao unahitajika. Kwa hiyo saa nyingine kunakuwa na changamoto za nguvu kazi, changamoto za kibajeti, lakini taarifa sio kwamba haijafika, inakuwa imefika na utekelezaji wake unachukua muda. Kuna baadhi ya tafiti ambazo tumezifanya imechukua miaka 10 na kitu kuanza utekelezaji wake. Sio kwamba zikuonekana zina umuhimu, ila kwa sababu ilionekana kwamba muda ambapo matokeo yametoka serikali ilikuwa tayari na vipaumbele vingi, au wadau mbalimbali wana vipaumbele vingine ambavyo kipindi kile vilionekana wavifanye kwanza, hiyo ifuate baadaye. Kwa hiyo taarifa zinafika, changamoto zinafika, na kama tunavyoona sasa hivi tunaona hata waziri anayehusika na ardhi ametangaza vile vile kwamba baada ya kujua kwamba kuna matatizo ya bajeti, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanamiliki ardhi kubwa sana maeneo ya mijini ambao hawajapimwa, wanapata huduma zote zinazoendana na mtu ambaye yuko sehemu iliyopimwa.
Na mheshimiwa
Kwa hiyo wachangie maendeleo. Haya yote ni kujitahidi kupata fedha ambazo zitasaidia kupambana na migogoro ambayo tunaiona sasa hivi.
Kwa hivyo yote ni mchango wa tafiti.
Ni mchango wa tafiti.
Kabla ya habari za michezo na burudani, Dalulu umekuwa kimya. Mimi nataka nikusikie Dalulu pia, umekuwa kimya sana. Daktari amefafanua yote haya na kwenye uhai miaka 21 22 sasa hivi ya uhai wa REPOA ni muda mrefu sana. Taasisi yenu inahusika na tafiti, lakini taasisi yenu hii ni isiyo ya kiserikali, ni NGO, au sio?
Ndiyo.
Lakini pia hamtengenezi faida. Hiyo iko wazi kabisa. Swali ambalo wengi wanajiuliza, nani anawasaidia? Nani anafadhili nyie kuweza kufanya tafiti? Tafiti zina gharama kubwa sana kuzikamilisha.
Katika kusaidiwa katika kuweza kufanikiwa haya, tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo kuna kuwepo na wahisani wanaita donors ambao tunakuwa tunashirikiana nao. Kuna balozi tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunafanya nazo kazi, ikiwepo balozi kama za Norway, balozi za Denmark. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya wahisani ambao tunakuwa tunafanya nao ili kuwezesha kufikisha malengo ambayo tunakuwa tumewekea kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo unakuta hawa ni wahisani sio tu kwa REPOA, lakini unakuta ni wahisani ambao wanasaidia nchi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hawa ndio kati ya tunafanya nao kazi, lakini pia kuwa tunasaidiana pia na tafiti zingine ambazo tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta kuna mashirika mengine ambayo tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta hizi ndo zinasaidia pia zaidi katika kuwezesha hizi tafiti ziweza kufanyika.
Yaani mnashirikiana.
Tunashirikiana kwa pamoja.
Mimi niwapongeze, kazi yenu inaonekana, lakini niwapongeze. Niliona ripoti yenu ya mwaka 2013, ripoti ambayo inaainisha yale ambayo mmeyatekeleza, lakini pia kuna sehemu ambayo mmeweka wazi fedha mnazopokea na taasisi nyingine zinashindwa. Dokta, hilo kuna mambo ya fedha pale inakuwa tatizo kidogo.
Ya, ni kweli kama alivyosema, unajua unapofanya kitu ambacho kama unavyojua jumuiya ya kimataifa ingependa kwamba nchi zote ziwe zimeendelea. Ndio maana kutakuwa na balozi mbalimbali na wawakilishi mbalimbali wa nchi mbalimbali katika kila nchi, ili kuona kwamba changamoto mbalimbali zinazotokea kwenye nchi zina taarifa zinafikia mataifa mbalimbali, na pale ambapo msaada unawezekana upatikane. Balozi nyingi ambazo ziko hapa ni zile ambazo ni marafiki wa Tanzania, zingependa zione Tanzania imeendelea. Kwa hiyo kuna nyingi ambazo zimejikita kwenye masuala ya elimu, Masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya viwanda, kutegemeana na kwamba wao sera yao ya kimataifa inawatuma waelekee wapi. Sasa balozi hizo ndio zinakuwa wahisani kwetu, kwa maana ya kwamba pale ambapo wanaona kwamba kuna mapungufu kwenye kilimo, wangependa wasaidie kwa mfano Agriculture Sector Development Plan, mpango wa kilimo wa maendeleo, wangependa usaidie, lakini lazima usaidie baada ya kupata taarifa kwamba ukoje. Wameona kuna tatizo, wajue ni wapi kuna tatizo, changamoto kubwa ziko wapi, ni wapi ambapo tukijikita kwenye msaada kutakuwa na matokeo makubwa. Pale ndipo wanaifuata taasisi kama REPOA kwamba tunaomba msaidie kufanya utafiti kujua kwamba tunataka kusaidia kwenye kilimo, lakini hatujui tuanzie wapi. Kwa hiyo tusaidieni. Kwa hiyo pale, hiyo ndio vyanzo vyetu vile vile vya pesa. Kwa hiyo unapofanya kitu ambacho kinawagusa wananchi, ambapo ndio focus ya wale wadau wa maendeleo, basi wale
Wanakuja, wanawezesha, mnatekeleza utafiti.
wanakuja ndio haswa.
Mtazamaji wa TBC, maoni yako ni muhimu, unaweza ukatutumia kupitia Jambo Tanzania. Ukiingia katika Facebook pale, mtandao wa Facebook, katika Jambo Tanzania utaingia pale na utaacha ujumbe wako, utakuta mada husika. Tumekuwekea mada pale, mchango wa taasisi na sera katika kufikia uchumi wa viwanda. Kwa sasa sera ya taifa ni uchumi wa viwanda. Bado tuko na watafiti kutoka REPOA, Research on Poverty Alleviation, na tunafanya nao mazungumzo hapa kuona nini mchango wa taasisi katika sera nzima hii ya uchumi wa viwanda. Dr. Lucas Katera pamoja na Bibi Lulu Olang. Asha, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani, na mimi zile zimefanyiwa utafiti, maana bila utafiti huna haki ya kuzungumza.
Kweli kweli kabisa, Enoch Begani, lakini kikubwa ni Mbwana Samatta. Ataongeza nguvu katika kikosi cha Taifa Stars.
Tunajivunia maana tuna Samatta mmoja, wenzetu wana Samatta wengi, lakini hata Roma haikujengwa kwa siku moja.
Ndio hilo wadau wa michezo waliangalie katika siku zijazo, waweze kuandaa Mbwana Samatta wengi zaidi.